Hello, ni Kevin Msuya, naomba subscribe, naomba like, naomba comment, naomba unipe support yangu sana, naomba subscribe hapo chini, naomba click hiyo subscribe hapo chini ili uweze kupata video zangu nyingi ambazo nitaziweka. Ni kwa jinsi gani unaweza kuikamata cash? Ni kwa jinsi gani unaweza kukamata mtonyo, unaweza kuimiliki pesa yako, unaweza kuwa fundi wa pesa yako, unaweza kuifanya hela ikakupenda wewe au ikakaa na wewe na ikaishi na wewe ikakuzalia wewe kila kitu. Ni kwa jinsi gani? Cha muhimu kwa yule ambaye alishajaribu akashindwa akafeli, cha kwanza rudi nyuma mpaka kwenye msingi kabisa wa hela yako. Kwenye ule msingi wa hela yako, anza upya tena. Tambua makosa uliyofanya yaliyokufanya mpaka ukafeli ukashindwa. Anza upya tena, usije ukajaribu kuacha kabisa kutokuanza upya. Anza upya na pambana vya kutosha ili uweze kuimiliki pesa yako vizuri. So cha muhimu, pambana vya kutosha kwenye kipengele cha kuimiliki pesa yako. Sasa jifunze sana jinsi ya kuweza sasa kwenye hizi mbinu nne, jifunze jinsi ya kuweza kuimiliki pesa. Jifunze jinsi ya kuweza kulipa bili zako mapema na kwa wakati. Jifunze jinsi ya kuandaa bajeti yako kuu, bajeti kuu ya hela yako. Ichambue bajeti yako kuu, matumizi yale makubwa, matumizi madogo, matumizi yasiyo lazima, matumizi ya lazima, yachambue, yaandike chini, andika bajeti yako. Jifunze jinsi ya kusevu muda. Tumia muda wako vizuri kuhusiana na pesa zako, tumia muda wako vizuri. Pambana vya kutosha, fanya kazi kwa bidii, save hela yako, save muda wako. Muda wako utumie vizuri. Jua unaenda kuzeeka. Kwa cha muhimu, pambana vya kutosha ili uweze kutumia muda wako vizuri, hasa ujanani, ili uweze kupambana kuiandaa hela vizuri, kuitafuta hela vizuri na baadaye ukaiwekeza. Sasa baada hizo hatua hizo nne hapo, baada ya kukaa chini ukajielimisha na ukajifunza vizuri na ukaweza kuzimaster hizo hatua nne, kuwa na bajeti, kulipa bili zote mapema, kumiliki pesa yako na kusevu muda wako. Baada ya hapo sasa, hizo hatua hizo hapo, tengeneza plani yako. Kama unahitaji mafanikio makubwa, tengeneza plani yako kwa andika chini, andika bajeti yako na plani yako, ipe muda na muda lini utaimaliza plani yako. Andika, tengeneza, jaribu kutengeneza motisha, jaribu kutengeneza hamasa, jaribu kutengeneza historia. Historia itakayo waelimisha watu wengine. So jaribu pambana vya kutosha, uandae historia ambayo itakuwa inawapa hamasa wengine, inawahamasisha wengine, na wengine wapambane. Walifeli, ulifeli ukafanikiwa, na wao wajaribu waliofeli na wajaribu kama wewe na waweze. So cha muhimu, fanya juu chini, utengeneze historia yako. Na kama ukufanikiwa kwenye hizo hatua nne, umerudi na ukajaribu hizo hatua nne haujafanikiwa, cha muhimu rudia tena na tena na tena, rudia, usikate tamaa. Anza step ya kwanza mpaka step ya mwisho, anza tena. Miliki pesa yako, save muda wako, lipa bili zako mapema, kuwa na bajeti kuu ya mahitaji ya lazima na yasiyo ya lazima. Pambana tena, pambana vya kutosha, rudia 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 tena na tena. Cha muhimu kuliko vyote, jifunze kutokana na makosa. Jifunze kutokana na makosa. Kamwe usirudie makosa yale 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 yanayofanana, kosa lile lile kila wakati, kila unapoanza unarudia kosa lile lile. Hamna. Jifunze kutokana na makosa ili uepuke makosa kuyarudia rudia. So cha muhimu, pambana sana, pambana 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 vya kutosha. Chukua action, endeleza mapambano, bidii ya kazi kila siku ya Mungu, uwe umepata au umekosa, uwe ume lose au umegain, iwe umepata faida au umekosa, umepata hasara. Kila siku ya Mungu, endeleza mapambano yako, take action, bidii ya kazi. Cha muhimu, usisahau kusave pesa yako vizuri, usisahau kuimiliki pesa yako vizuri. Pambana na pesa yako, linda kipato chako kwa gharama yoyote vile.
Kuza kipato chako, pambana vya kutosha, kipato chako kiongezeke kila siku, wiki, mwaka na kuendelea. Hakikisha kipato chako kinakuwa. Matumizi yako yawe ya makini. Lazima utumie matumizi kwa makini makubwa sana. Save pesa yako, baadaye iwekeze pesa yako ili iweze kuzaa pesa nyingi nyingi zaidi. Epuka madeni ambayo ni korofi. Madeni yote ambayo yale ni korofi, jaribu kuepuka. Epuka kabisa, yanaibisha. Madeni yanadhalilisha, yanaibisha vya kutosha. Kuwa chini ya plani, kuwa chini au ishi chini ya kipato chako. Usijaribu kuvuka matumizi yako yazidi kipato chako. Ishi chini ya kipato chako, pesa yako utaweza kuimaster. Na kuwa na plani za maisha yako. Maisha yako lazima uwe umeyaplani, yachonge, ya plani vizuri ili yaplanike. Yes, cha muhimu kuliko vyote hizo nilizokutajia hapo ni principle kali za maisha. Principle kali za maisha unatakiwa uzimaster vya kutosha. Na muhimu, tambua mapambano yako yale yasiyokata tamaa kirahisi. Mapambano yoyote yale yasiyokata tamaa kirahisi ndiyo chaguo la msingi katika kuwewe kubadili maisha yako kiujumla. Ndiyo chaguo la msingi kukutoa katika hatua fulani ngumu na kupeleka katika hatua nzuri ya kimaisha. So mapambano yako yasikate tamaa ili uweze kuwa na maisha mazuri, maisha yenye ladha, maisha yenye furaha, maisha yaliyofanikiwa. Tengeneza big plan, simamia kwenye hiyo plan, icontrol sana hiyo plan. Elimu ya uchumi ni lazima iwe kwenye mind yako, kwa sababu finally utaweza kuimanage pesa yako kwa hali yoyote ile. Utaweza kuitumia pesa yako vizuri sana, utaipeleka hela yako unavyotaka wewe. Cha muhimu, pambana vya kutosha uiweze kuimanage pesa yako. La kama sio hivyo, usipoweza kuimanage pesa yako, pesa yako ndio itakumanage wewe, itakucontrol wewe, itakuelekeza inavyotaka yenyewe, itakupeleka inavyotaka, itakuendesha inavyotaka. Kwa pambana vya kutosha uweze kuimanage pesa yako. Kingine kikubwa kuliko vyote, mafanikio sio kama ajali. Mafanikio makubwa yanahitaji bidii ya kazi, yanahitaji usikate tamaa, yanahitaji mapambano mwendelezo, yanahitaji uvumilivu, yanahitaji kujitoa sadaka, yanahitaji kujiriski, yanahitaji mapambano ya hali na mali. Hayo ndio mafanikio yako. So cha muhimu, weka kwenye mind yako kikubwa kuliko vyote, penda sana, penda sana kwa moyo wako wote kile kitu unachokipambania. Kitu chochote unachokifanyia kazi, kipende kwa moyo wako wote. Na mwisho kabisa, usihofu kabisa kukua kibiashara pole pole, usihofu kabisa. Cha unachotakiwa wewe uogope tena sana, ogopa sana ni kuwa pale pale kila siku, kila wiki, kila mwezi, kila mwaka, huko pale pale, hujabadilisha ni chochote, hujabadilisha maisha yako, umekaa hapo hapo, hujachange chochote, hakuna changes yoyote uliyoifanya katika maisha yako zaidi ya kurudi nyuma tu kimaendeleo na kufilisika. So cha muhimu, badili mwenendo wako. Ni KEV Msuya, naomba subscribe, naomba comment hapo chini, naomba subscribe, naomba click kabisa kwenye hiyo kipengele cha subscribe.